Naam, tuko sasa katika msiba, bado tunataka tusikilize maoni ya Sheikh Hussein Musa pamoja na katibu wa mbunge sasa kwa Kingine. Labda nianze Sheikh Hussein, kwenye msiba huu kuna kitu gani ambacho umekiona au umejifunza na una usia gani labda?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, nilichojifunza katika msiba mkubwa huu, kwanza ni kuonyesha kwamba ushikamanaji mkubwa aliokuwa nao Sheikh Nuru kwa waumini wake na Waislamu kwa jumla umemfanya kila mmoja baada ya kulipata tukio basi akaona kwa alivyoshikamana na Sheikh Nuru na upenzi wake kwake, basi kukosekana kumwenzi Sheikh Nuru kashindwa. Kwa hiyo hili likamfanya kila mmoja miongoni mwa waumini mpaka viongozi washindwe kukaa makwao, ila washirikiane naye katika jambo hili. Ni kuonyesha kwamba ukishikamana na watu vizuri, basi na wao watashikamana na wewe vizuri. Lakini pia nimeona kabisa kwamba jambo la dini, utakaposhikamana na dini, basi mambo yako yatafanywa ni wenye dini. Mama huyu kwa kushikamana na mambo ya dini, kwa kumtii mumeo katika jambo alilokuwa nalo, naye akamuunga mkono, imewafanya kila kiongozi, kila muumini apate hamu ya kuja kushiriki katika jambo lake hili. Kwa hiyo hili nimejifunza. Kwa hiyo Waislamu na ndugu zangu watazamaji, tujifunze kushikamana na watu kwa vizuri, ili na sisi basi wapate kuunga mkono pale ambapo tumelipata tatizo. Asalamu alaykum.
Sheikh Muharram amemalizika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nizungumze machache kabisa, kwa sababu nishamuona Sheikh Abubakar washaanza maneno, lakini niseme kwanza, mama huyu ambaye amefariki amefanya kazi kubwa. Unapoishi na wanafunzi unatakiwa uvumilivu wa hali ya juu, uvumilivu ambao tutaweka sawa baadaye, tuweke kwanza.